Katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, ni furaha elioji. Kama unavyoona hapa kwenye kiti hiki na wageni wawili na sura zao zinapendeza, vijana wazuri. Na kabla sijaendelea na kukumbusha kwamba hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, Injili Mtaani. Hakuna kazi nyingine isipokuwa ni hii. Ikiwa hoja subscribe, like, share, fanya hivyo kwa utukufu wa Mungu aliye hai, ili tupate mafundisho pamoja hapa bila kupoteza muda. Na wageni wawili wamekubali tuhojiane, tuzungumuze vizuri kama unavyoona. Lakini kama ilivyo ada, nitaanza na mgeni wa kwanza kwa dakika chache, kisha nitarudi kwa mwingine. Rafiki yangu, wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Titus Mwanzia.
Titus Mwanzia. Titus, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Thank you so much. Mimi naitwa Ismail Saidi na mimi ni Mkristo mhubiri wa Injili.
Amen.
Sasa Titus, umesema wewe ni Mkristo. Ulizaliwa katika Ukristo ama ulikuwa umeingia katika Ukristo ukiwa hivyo vile ulivyo?
Mimi nilizaliwa katika Ukristo. Mamangu na yaani wazazi wangu walikuwa wameokoka, na nilipozaliwa nikaingizwa katika, nikalelewa kwa ile misingi ya kanisa.
Ukalelewa katika misingi ya kanisa. Good.
Sasa yani hivyo.
Okay. Sasa umelelewa katika misingi ya kanisa na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe sasa nimetoka katika wazazi. Hebu kwanza nikurudishe nyuma kidogo. Wazazi wako wapo hai
Wapo hai.
na bado wana msingi wa wokovu, wanamwabudu Mungu aliye hai.
Wako nao. Na muabudu Mungu aliye hai.
Nyumbani kwenu nyote ni Wakristo.
Nyumbani kwetu sisi zote ni Wakristo.
Na wewe hivi ninavyozungumza na wewe tarehe hii ya leo bado ni Mkristo,
Mimi tayari hii ya leo mimi ni Mkristo bado.
unakwenda kanisani.
Naenda kanisa Wings of God.
Naitwa?
Wings of Glory.
Aha. God, tutaanzia hapo sasa. Kwa hivyo hujawahi kurudi nyuma, unampenda Mungu wako.
Sijawahi kurudi nyuma. Nampenda Mungu.
Ushasoma Biblia?
Biblia nimewahi soma na huwa nasoma.
Unasoma?
Hata hapo kwa simu niko na hapo kwa simu.
Unayo? Wakati ulibatizwa ukiwa mkubwa ama ukiwa mdogo?
Nilibatizwa nikiwa mkubwa, nilikuwa form 3.
Wow, form 3. Sasa katika ubatizo wako ulibatizwa ubatizo wa aina gani?
Kwa maji.
Maji mengi. Wow.
Kwa shule.
Kwa shule. Ulibatizwa na kanisa gani? Sipendi mtu kutaja kanisa, lakini ulibatizwa na kanisa gani?
Nilibatizwa na kanisa ya IAC.
Na? IC wanabatizwa kwa maji mengi. Yes. Kwa hivyo hivyo tunavyozungumza, wewe ni Mkristo, unakwenda IC bila wasiwasi wote. Hujarudi nyuma. Unasoma Biblia.
Huwa nasoma Biblia.
Unaijua.
Naijua.
Sasa kwa sababu wewe ni Mkristo unasoma Biblia, sasa mimi tutakwenda kwenye maswali. Sawa? Tutakwenda kwenye, lakini kabla sijakwenda kwenye maswali, mtazamaji, Mkristo, kuna kipindi chetu cha maswali kwa Mkristo ambaye anakwenda kanisani, sio kwamba haendi kanisani.
Maswali.
Kwa hivyo tegea hapo, tunakwenda katika kipindi cha maswali kwa mujibu wa Biblia. Rafiki yangu, naomba nimjue kwanza ndio twende katika kipindi cha maswali. Pengine utamwazimu microphone tu. Hata nashikilia tu. Nafikiri utaishikilia tu. Karibu na mdomo tu. Unaitwa nani rafiki yangu?
Kwa majina naitwa Joseph Mwoki.
Joseph Mwoki.
Mwoki. Eh.
Mkristo ama dini gani?
Mimi Mkristo.
Mkristo.
Eh.
Joseph, wewe umezaliwa katika Ukristo ama ulifanya kuingizwa tu katika Ukristo?
Nilizaliwa kwenye Ukristo.
Na mpaka sasa hivi unakwenda kanisani?
Eh, nakwenda.
Kanisa gani?
BC. BC.
BC.
Eh.
BC.
Eh, Baptist Church.
Kwa urefu? Baptist Church. Huo ndio anaitwa BC.
Eh. Eh.
Wow, good. Kwa hivyo hata leo umekwenda kanisani?
Eh, leo naenda kanisani.
Leo umeenda?
Eh, leo sijaenda.
Leo hujaenda.
Eh.
Kwa nini bwana hujaenda kanisani leo?
Ah, kwa sababu mimi ni mgeni
Ni mgeni huku.
Oh, wewe umekuja mgeni.
huku. Eh.
Kwa hivyo wewe ndio mwenyeji huko.
Mimi ndo nimekaa kaa huku kama miezi miwili.
Umekaa miezi miwili, lakini yeye ni mgeni. Kwa hivyo ukiwa mgeni kuna mambo fulani.
Eh, mimi ni mgeni. Eh.
Sasa jamani mtazamaji, hawa ni Wakristo, vijana wa Kikristo. Na kwa sababu Biblia ipo, wanasema wanakwenda Biblia. Usisahau katika Injili Mtaani tuna vipindi vya maswali. Tunauliza maswali. Akijibu basi, ili tunaangalia, je, nyote mnasoma Biblia?
Eh, mimi nasoma Biblia.
Unasoma Biblia?
Eh.
Haya.
Sasa tuanzie kwa hapa tulikuanzia, ndiye arudi kwako. Mpe shikilia tu chombo. Rafiki yangu. Unaitwa?
Titus Mwanzia.
Haya, Titus. Mimi nakuuliza swali la kwanza. Kwa mujibu wa Biblia, mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, tupo katika Injili Mtaani:Pt-15, kipindi chako kipendacho, tuni katika maswali. Titus, kitabu cha Agano umewahi kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Yaani maana yake si kumaliza, umewahi kupitia pitia vizuri kwa makini.
Nimepitia pitia.
Si ni kweli? Asanta. Swali langu la kwanza kwako kwa mujibu wa Biblia. Sawa. Kuna Yesu alikuwa wanafunzi 10 na ngapi?
Wawili.
12, sio? Kati ya hao wanafunzi wa 12, naomba unitajie majina ya wanafunzi wawili walioyatamka maneno ambayo nakwenda kuyatamka hapa. Uniambie hayo maneno yalitamkwa na fulani, yalitamkwa na fulani, sawa? Ni mwanafunzi gani alisema maneno haya? Nisipoona na kuweka vidole vyangu kwenye nini? Yaani huyo ni Thomas.
Thomas huyo.
Ala, sijamaliza. Amesema nani? Thomas ndiye alisema. Una hakika? Ni Thomas ndiye alisema. Kwa hivyo Thomas alishuku. Hilo amepata. Hongera sana. Bwana akubariki. Wa pili aliyesema hasha Bwana, hautasulubiwa, aliyekata kwamba Yesu hawezi kuteswa na kusulubiwa ni nani?
Peter, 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 Peter.
Wa! Umeona? Wa kwanza alisemaje?
Hadi niweke vidole ndo nitaamini kama ni wewe.
Ehe. Anaitwa nani?
Huyo ni Thomas huyo.
Aliyesema hutasulubiwa ni nani?
Ni Peter.
Ehe, amepata. Mpe rafiki yangu sasa, twende kwa swali lingine. Rafiki yangu, maswali ni mawili. Mtazamaji, tuko katika kipindi chetu cha Injili Mtaani:Pt-15, tunaulizana maswali kuhakikisha kwamba tumesoma Biblia. Amen? Tunakwenda. Tuko pamoja? Asante sana. Ndani ya Biblia, ndani ya nini?
Biblia.
Kuna bwana mmoja ambaye alitobolewa macho akamwomba Mungu ampe nguvu za mwisho, akanyanyua ile mimo ya nyumba ile ikawaangamiza watu. Ni nani huyo?
Samson.
Wow. Jamani, sijui kama upo changamoto, kama huji Biblia, angalia vijana wadogo, yani akili fresh kweli, fresh kabisa, eh? Fresh sana. Anaitwa nani?
Samson.
Samson. Amepata hajapata? Asante sana. Swali la pili. Swali la ngapi?
Pili.
La pili. Kipindi kizuri sana. Yaani naomba watu wasome Biblia kama wao vijana. Ukimuuliza swali anabwaga. Swali la pili. Kwa mujibu wa Biblia kuna jamaa
Moja.
mmoja ambaye ametajwa ndani ya Biblia lakini hakufa. Mungu alimnyakua. Mungu alimnyakua.
Elisha.
Ha?
Elisha.
Elisha, una hakika?
Na hakika.
Alinyakuliwa nyakuliwa vipi?
Alinyakuliwa na sijui niseme nini.
Najua unajua, lakini namna kuliweka sio? Okay. Je, ni huyo tu ama kuna mwingine? Walikuwa wawili ambao wanasema walinyakuliwa kama mujibu wa Biblia.
Mi najua huyo tu.
Unajua huyo, lakini amepata. Maana kweli Elisha alinyakuliwa na gari la nini? La kisulisuli, Mungu si ni kweli? Hatuwezi pinga. Vijana hawa wanajibu maswali. Jifunze Biblia. Kumbuka katika Injili Mtaani:Pt-15 nimekutana na vijana wengi, kina watu wengi wa Mungu, nauliza maswali hawajui. Narudi huko kisha nirudi kwako. Bano, tuambie dakika ngapi wana? Tuambie dakika ngapi? Ngapi? 13. 9. Bado tuko pamoja, tumechukua dakika 9. Rafiki yangu, tunaendelea na maswali. Mawili mawili mmepata, si ni kweli? Na hongereni sana. Mungu awabariki sana kwa kusoma Biblia. Hamuone kama kuna umuhimu wa kusoma Biblia?
Kuna umuhimu.
Ama sivyo?
Kuna umuhimu.
Ukisoma Biblia uwezo ukapotezwa, sio?
Huwezi ukapotea.
Swali la kwanza upande wa kwako, yale mawili ushamalizana nayo. Naomba unisomee sala ya Bwana. Baba yetu aliye mbinguni, ama uliye mbinguni. Twende pu.
We.
Tuko kwenye sala ya Bwana. Mpendwa, ni kipindi chako kipindi cha Injili Mtaani:Pt-15, tunajikumbusha Biblia.
Mtoto wako anajua Biblia, anaweza akayajibu hayo kama unajua marafiki zangu, msomeshe mtoto wako Biblia. Sala ya Bwana.
Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni,
Ehe.
jina lako litukuzwe
Jina lako li?
kama ulivyo huko juu na hapo chini.
Ah, are you sure? Eh? Una hakika? Eh? Vipo unaiweza kweli? Hebu mpatie rafiki yangu tujaribu. Baba yetu.
Mi najua Kiingereza.
Ah, exactly, isome kwa Kiingereza.
Soma kwa Kiingereza.
Hata wewe kwa Kiingereza ukijua, isome kwa Kiingereza ndio. Our Lord.
Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come.
Naomba hayo maneno atamke vizuri, mtazamaji asikie vizuri kwa
Our Father who art in heaven, hallowed be your name.
Ehe. Ehe.
Your kingdom come.
Eh?
Sijui vizuri.
Eh? Kwanza nimeweka maswali mawili mawili wakapata. Hapa kuna sala ya Bwana imeleta balaa. Kwa nini sala ya Bwana imeleta shida? Na ni sala muhimu sana, ama mnaonaje?
Ni muhimu, lakini sasa wajua sisi kama sana sana huwa tunaomba tu.
Ya, weka hapo kamera karibu. Mnaomba tu.
Huwa tunaomba tu, lakini ile sasa kusoma ile ni huwa
Wow. Tazamaji, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, hao ni vijana nyote. Unasema BC. Wewe ni?
Wings of Glory nikiwa huko. Kama niko nyumbani naenda Free Pentecostal Church.
Oh. Oho. Hatuwezi kurefusha zaidi. Wamewasikia vijana kweli wamepata, lakini hapo kwa sala ya Bwana naomba mwende mkafanye majaribio mazuri, maana sala ya Bwana ni maombi mazuri, si ni kweli? Maombi ambayo yamebeba uzito yako hapa ndani ya Biblia. Kwanza ni chapter gani ndani ya Biblia?
Ni
Hayo maneno Yesu ameyafundisha katika, nikimalizia chapter gani?
Lord's Prayer, Lord's Prayer.
Unakumbuka chapter yote? Book chapter? Sawa sawa, sawa sawa. Nashukuru sana kwa muda wenu. Mungu awabariki, awatie nguvu. Siku nyingine tukutane, si ni kweli? Mnakutana eneo hili? Ama
Huwa hapa hata tumefanya tu, huwa tunakuja lakini si bahati tu.
oh. Kwa hivyo ni bahati kukutana na nyinyi. Basi na hakika kwamba kuna mambo mengi ya kujifundisha mambo ya Biblia, si ni kweli? Kwa hivyo ukipita hapo ukiulizia hao wana bodaboda wote hawa wananijua. Sawa. Tunaweza kufundishana neno la Mungu. Mungu awabariki, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Nadhani hiyo haitatuletea challenge tena.
Sawa sawa, nasema itawaletea challenge tena.